Ukaguzi wa maiti ya mfanyibiashara Mohamud Bashir aliyetoweka siku 10 zilizopita sasa utafanywa hapo kesho asubuhi baada ya maiti yake kupatikana jana usiku katika kaunti ya Kirinyaga.
Na maiti ya Bashir mwenye uraia wa Marekani ulipatikana katika mto Nyamindi, huku kitendawili kikiendelea kugubika chanzo cha mauaji yake.
Na baada ya muda usiokuwa mrefu Gatete Njoroge atatuletea taarifa hiyo kwa kina, maanake inafahamika kwamba mwili wa mfanyibiashara huyu ulipatikana ukiwa na majeraha mabaya ya kichwa, na hii hapa ni taarifa yake Gatete Njoroge.
Taarifa za kupatikana kwa mwili wa mfanyibiashara Mohamud Bashir zilituelekeza katika kijiji cha Mirera, eneo bunge la Mwea. Hapa tukipita ndani ya shamba kufika eneo la tukio. Kulingana na wakazi hapa, mwili wa Bashir ulipatikana ukiwa umeshikiliwa na nyasi hizi na mkulima mmoja aliyekuwa akioga mtoni hapa.
Sasa wakati nilimaliza kuoga, nikiendea kale kamuti kako pale katikati, hatua moja mbili, ndio nilikutana na body. Na sikudhani ni body kwa sababu kwanza nilistuka. Wakati nilistuka, nilirudi kwanza nyuma. Kwenda pale hatua mbili, ndio niliona akiinua mikono na kichwa anafanya fanya venye maji inabebaga mtu inamrusharusha namna hii.
Tulimtoa tukamweka side ile ingine. Sasa tulikuwa tumlete pande hii, kukakosekana vitu za kumleta juu hawakuwa na kamba za kufunga tulete pande hii. Sasa ilibidi tukatakate msitu pande ile tumweke pande ile ndio gari izunguke imlete pande hii ingine.
Mwili huo ulisafirishwa hadi katika hifadhi ya hospitali ya Kerugoya ambapo familia ya Bashir iliutambua hapo jana.
We noticed three major injuries on his head and maybe some blunt traumas on the rest of his body. But we do not want to insinuate anything at this point. Let's wait for the postmortem tomorrow.
Familia ikiarifiwa kuwa mwili huo utasafirishwa hadi katika hifadhi ya Umash unapotarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa maiti utakaoongozwa na mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor kabla ya mazishi kufanyika kuambatana na desturi za dini ya Kiislamu.
We will be pursuing this. I think without going further, we just got this information, so we are still reeling from the news.
Marehemu Bashir alipotea tarehe 13 mwezi huu baada ya kutoka katika mkahawa wa Miale na gari lake kupatikana likiwa limeteketezwa eneo la Ngong na mabaki yake kutoweka. Kulingana na wenyeji wa kijiji cha Mirera waliopata mwili wa mfanyibiashara huyo Mohamud Bashir, ni kwamba kuna uwezekano kuwa mwili wake ulirushwa kutoka juu ya daraja lile. Macho yote sasa yakielekezewa maafisa wa upelelezi kutegua kitendawili cha mauaji yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kirinyaga.